Kwa majina naitwa Bernard Ngige, mimi husukuma na ma3.
Kwa majina naitwa Dennis Muraguri. From tu kitambo nimekuwa tu fascinated na matatu.
Ile ma3 napeleka saizi inaitwa Android. Ile si ati ni siri, ni Rongai 1.
Ni kaa story ya mathree, a day na matatu's life. Hiyo spirit ya manyanga haiwezi isha.
Yaani job ya ma3, as a matter of fact, sidhani kama kuna job ingine ambayo imeemploy watu wengi kama ma3. Kwa majina naitwa Bernard Ngige na mimi husukuma na ma3 125 Rongai ama 126 saa zingine. Ni route moja yote. Sasa ndio tujiorganize tuanze job. Sasa tu hope kila kitu kitakuwa kizuri. Tunaomba, tunajua tutamaliza vizuri leo. Nikiamka asubuhi, huwaga ni job tu kama ile ingine. Mtu yoyote akienda job akitoka, huwaga ni maombi kwanza. Na nikishaomba, in fact naomba Mungu pia ile baraka zangu aniwekee, nianze job na natumai nitakuwa na siku njema, na huwaga ni hivyo most of the time. Kijana, utachelewa shule leo. Usichelewe shule. Wagani? Jana kulikuwa na jam, ilianza mapema saa kama hizi. Tuna expect leo na tuna hope by the way isishikane, at least ishikane squad ya pili ya tatu huko.
Yeah, niko kwa ndai napiga lap mwenda, wananigota roho safi kila mtaa ishasema kwenye niko inafaa kwanza kiko namba ga on the up and up again na MCs wale wanafaa yeah, na flow ka River Nile nikibranch kila mahali, natembea na mziki inifikishe mbali, napenda kusema ukweli nilifunzwa na wazazi, na chenye unapenda usikaifanya iwe kazi, ingawaje ni riziki, nafurahia mziki kwenye niko, wengi wenyu wanaomba tu wafike ndio wakae chini.
There's nothing as common as a matatu on Kenyan roads. Approximately 80% of the population use this mode of transportation. The word matatu means three in Swahili, which is Kenya's national language. In the late 60s, a ride used to cost 30 cents to any destination in a public minivan. The minivan then became known as matatu, which means made of three. Matatus are sometimes known as mathree, as the Swahili word for three is tatu, and more recently as mats in Sheng, Kenya's creolized Swahili language. They remain the most popular mode of transport for many Kenyans.
Mat hutusaidia. Sisi ni mahustler, most of the times mat ndio mingi, personal cars hazikuangi mingi as such, lakini mat utazipata everywhere, kwa kila stage, as in ziko cheap, tunaweza afford.
Bernard has been a matatu driver for 3 years. For the last 3 months, he has been driving the newest matatu on the route number 126 in Nairobi.
Ile ma3 napeleka saizi inaitwa Android. Na enyewe ninaipenda tu sana juu ukiangalia saizi hata vile uliona naweza sema tu ni Rongai 1. Ile si ati ni siri, ni Rongai 1. Nafikiri mwenyewe pia ni mtu ma technology tu sa. Na ukiziangalia vile ziko hata wewe lino jana utaona kweli ni ma3 ziko pia step mbili tatu mbele ya zile zingi. Ukiangalia ile seat yenyewe ni poa, ukiangalia rangi ni zenyewe. So utapata ni ma3 hata ukitoka hapa yenyewe unapigiwa tao, mko wapi? Tuko watu wawili, tuwekeeni kiti, unajua? Lakini utapata inajaa hata ukiwa hapa hujatoka ushajaa tao.
For For many new matatus, loud music is a constant feature, but the Kenyan government prohibits it in public vehicles. Some passengers support the government's decision.
Kama ni story na mziki, the driver, because I believe yeye anakuwa DJ at the same time, anafaa angalie kwa that match 3 tunakuanga with people, okay, watu wa umri wote, si ndio? With different ages. So he's supposed to consider the age. First, kuna uzapata kuna wazee wako hapo, wanataka stare zao, wamechoka. So ataka ni mziki ataweka, aweke na minimal what? Nini volume.
Ah, mimi enjoy ngoma. Mimi enjoy ngoma by the way. Mimi hupenda ngoma. Nitafanya yenyewe juu lazima mkidi amange, lakini wanga ni hardship. Juu unajua sasa inabidi mpaka ule Concord lazima awike beba beba beba. Unajua? Haya, kama ni fair lazima ibaki tu imerudi chini, lazima ibaki imerudi chini. So huwaga yenyewe ukipata ile iko na ngoma, huwaga ni advantage, unaona?
By the way, mimi napenda mat iko na hewa ile mzito kabisa. Sababu unajua mat iko na hewa inakuwaga bait. Si unacheki? Ni bait. Una honestly wale mamanzi wa supu, mabuda wenye wanajifahamu, gari waya ndio hiyo sasa.
Ndio unasikia saa zingine yenyewe huwaga tunaleta problem tukisikia ngoma inakata. At least gava ingejaribu ifanye hii kitu optional. Si ndio? We are a free country. Mtu aenjoy kile kitu anataka, hata kama ni hiyo mtungi bu bu bu, acha mtu awekewe. Kuna City Hopper haina ngoma. Ingia hapo uende kule unaenda. So long as hujashikwa na Concord ama na dereva kwa nguvu, lazima uingie tu kupigia kelele. Umeingia kwa sababu obvious huyo mtu ameingia kwa sababu ni kitu kinamfurahishaga, si ndio? Set him free.
Dennis Muragori is an artist whose work is heavily influenced by the matatu culture. He has used the matatus all his life and has seen their transformation from a mode of transport to a lifestyle.
From tu kitambo nimekuwa tu fascinated na matatu. Na hata si mimi tu, ukicheki maartist wengi waulize kitu yake ya kwanza kuchora akiwa mtoto, ilikuwa most probably atakwambia alichora either matatu ama basi. Juu hizo ndizo gari zilikuwa common sana, na for some reason watu hupenda kuchora gari, so nilikuwa nachora hizo ndizo zilikuwa around mimi. The first thing mimi niliwaichora nikiwa mtoi ilikuwa matatu. So mi hushinda tu na kamera nikitembea nikiwa kwa matri, napiga matri zingine. Matri ni ina drama, inakuwaga na drama mob sana, nikaa yo kwa theatrical hivyo. So mi hujaribu kurekodi hizo vitu juu nimenotice, kitu nilinotice ni ati si hupenda sana kushinda tukiongea juu ya lions, Masai, lakini in the real sense utapata kaa mimi sina hiyo nini na hiyo life. Sina direct contact nazo. Kuna relationship ya mayouth na matatu kuaga haswa saa zile mtu uko chuo sana sana. Kuna relationship fulani kuwa na matatu na hizi manyanga juu ya mziki. Zo kuwa fun. Ni kama unaingia kwa ka cube kadogo hivi, lakini ka concept fulani hivi unaingia ndani ina change, inaacha kuwa yo kuwa fun tu yani.
Bernard dropped out of school when he was 14 years old because his parents were too poor to pay for his education. Being a driver is one of the few jobs he is qualified to do. With Kenya's unemployment rate at 40%, Bernard counts himself lucky to have a job.
Napendaga vile tu waga iko, unajua ukiingia job at least inani na nitaonyesha na mambo mob. Juu ningelikuwa siko job, at least kama sio hii job ningelikuwa wenyewe niko kwa mambo zingine ambazo sio fiti. Na inanipatia experience kubwa pia. Juu yenyewe job ya ma3 pia kuna mambo mob sana mtu learn.
For matatu drivers like Bernard, matatus are a way of earning a living. But to Dennis, matatus are an inspiration for art and culture.
Matatu, apart from being just matatu, unaweza read a lot from hiyo matatu. Juu unaweza read politics, unaweza read tu social being ya status ya watu, utajua bei zikipanda kuwa economy imechapa, bei zikishuka utajua ni katikati ya mwezi watu wamesota. Yani inakuwaga na different, yani si matatu tu, some venye ile approach mi nimeichukua nayo sijaichukua tu ni gari juu first of all kuwa tu ni van ama minibus nini ya Mitsubishi, Isuzu, lakini ikikuja ikiwa matatu tunaichukua tunaiweka vitu nikaa zina reflect sisi sasa, tunaipersonalize.
He track me whack, all the rhymes in my head. Without Chihuahua, this is dead, yeah. I'm turning a magic moment into a coded moment. Now fate hini event, my beat buster den. No beef broke up period your length. You came, you saw, you went. I came, I pitched a 10, nigga. Last woman standing, list no rent.
I hope vile jam imeanza asubuhi hivi ikifika skodi ya 4 itakuwa imeishaisha. Leo imeshikana mapema.
Traffic jams are one of the biggest challenges of driving in Nairobi. It is approximated that the Kenyan economy loses about 29 billion Kenyan shillings annually due to traffic jams.
Kuka kama usonge, yani zikikombainiwa. Unaweza kuwa umeharibu hata 4 hours ama or even more. Sema buda ni aje? Poa sana, niambie. Niko Wira. Mazeta sijui ni aje, imeshikana mpaka na huku Nyayo. Imeshikana mpaka Ronga. Sasa nasikia huyo anasema ameshikanishwa mpaka Ronga. Kuja kamu tu inakuja inafunguka, inafungika hivyo hivyo tu.
Dennis is exhibiting a collection of 20 paintings at the Le Rustique restaurant in Nairobi. This work is influenced by events that he observes daily while using matatus.
Hii painting inaitwa Superimposed. Ni about, as the name suggests, layers za vitu mob zimewekelewa juu. Late last year, ma protest zilikuwa zina happen mob kaa daily. Ma demonstration ilianza na ya unga, price ya unga ili double within a very short time. Saa watu walikuwa nikaa wanaanza kuzusha na wanazushia gava, how is this happening? So ndio unaona hapa hivi unga is life. Alafu tena hii side ingine kulikuwa na madoki walikuwa wana demonstrate story ya pay rise. Sasa ndio hiyo Operation Linda Afya. Okay, to begin with hizi vitu nilikuwa naziona nikiwa ndani ya matri, nikitravel kwa matri, so ndio nilikuwa na come across hizi vitu. Ni hiyo layers za vitu zenye zina happen. Nayo inaitwa Matatu Saga. Ni tu juu ya escapade za tao. Ukipoa tao, hizi ndizo vitu utaona. Sasa ni kaa story ya matri. Story ya matri moja ni kaa siku moja kwa a day na matatu's life. Imeenda, imebeba mahali haifai kubeba, nini. Ndio hiyo, hawa ni wasee wenye hukulia barabarani, makamagera, huitwa kamagera. Alafu hapa ni karao amewaspot, wanajaribu kuhepa, amewacheki poa, ndio hao, amewaspot, amesimamisha, busted.
Uko soft ka sponge na unajiita soja, hauwezi keep up na chenye fans wanangoja. Una rap ujulikane, upate pesa uishie. Nafasi yako ya kwanza inaweza kuwa yako ya mwisho. Si kijiko toka mwiko kwanza ukauze tishu.
Matatus are known for their disregard of traffic rules. They are viewed as reckless as they overspeed and carry passengers on illegal loading zones. It is for this reason that matatu drivers are always in trouble with the police.
Karau waga tunamwangalia tu kwa negativity, lakini yenyewe kwa positivity hatumwangalii. Unaona huyu mtu anaamka tuseme kama saa 11, si ndio? Yuko pale amesimama, aangalie gari, aangalie at least vile tutaenda poa. Huyu mtu accident yoyote yenyewe ikikuja ikitokea, ni yeye anakuja kutoa hizo magari, ni kweli? Ni yeye anakuja kutoa hizo magari. But ukiangalia huyo mtu mwisho wa mwezi, yenyewe ile do anapata ni less. Eh? Sasa sisi tutashindaga tu tukilia huku corruption, corruption, corruption. But huyo mtu angalii maslahi, ni kweli? Analipwa tu less kidogo, chapa kidogo. So ukiangalia mambo ya karau in a wider perspective, utakuta dawa ya hiyo mambo ya barabarani yenyewe kuwa na hizo vitu. Kwa sababu ule mtu yuko na family na anataka kukula. Yenyewe amenikuta hapa. Mimi nikienda kotini utapata nimepigwa 8,000. Huyu mtu wenyewe mshahara yake ni duni na anataka nimpatie tu ngiri moja. Yenyewe vitu kama hizo utapata zimeendaje?
Twende. Most of the matatus in Nairobi are designed in backstreet garages like this. George Ngiri has designed and painted many matatus, including the Android. Many of the matatus on Bernard's route are designed here. This form of art has become an avenue for many young Kenyans to express themselves.
Kuchora matri ni ile kitu yani mimi napenda. I love this. I feel it. Yani nafanya kutoka kwa heart yani. It's not like any something you're forced to do, because hata saa zile gava inakataa tuchore matri, we still do it. It's a certain drive. It's something you feel from within. You can't explain it. You just wake up and all you can think of is like kuchora matri, drawing matri. You spend all your time sketching, doing sketches and all that. So it's not like something you're forced to do it, because if you ain't got the love to do this, hawezi vumilia kwa hii job. So this car, I'm going to name it Status. That's Status Wheels. It's fly wheels, fly rims. They're nice and I love the name. So that's why I love the concept. So after that, they have to get fly rims too, you know, so that it can match the world. Yeah. Hey, Matri, it's a culture, man. It has always been there, it will always be there, and it's going to be there. So it's a way of life.
Watu kuwa na love hate relationship na matatu. Juu matatu kuwa reckless nini ni vitu kaa hizo. Lakini katika hali ya kucompete kutafuta ma customer inaundwa inakuwa attractive. Alafu past that watu wanaanza ku, especially my youth, wanaichukuaga inakuwa kitu ingine, si just mode of transport. Unapata pia ni place social, so unapata kuna watu wamejiassociate nazo, ni cool yani ukiwa young kuenda na matri imesukwa.
Ni tangi. Kuna vile tangi lilikuwa limetoboka, lilikuwa limeguswa likatoboka. Sasa kuna vile lilikuwa ina drip. Ndio sasa tumekuta imeenda ikashonwa. Sasa ndio tunataka tuirudishe, at least tukirudi kesho ni kurudi kabisa kabisa sasa. Usipoicheki poa sasa, si unajua wewe ndio utabit mmoja na matu, kwa sababu utapata kuna vile nguvu zimeisha. Si unajua weakness za dinga, unajaribu kuikanyaga haiendi, na pia ni kumaliza hizo mavitu tu, ni kumaliza gari. Unajua maintenance ndio kitu unaweza pata sasa. Unaona kama hii sasa ni BK, lakini utapata kuna BK ingine ikisimama nayo hauwezi. Kisa na maana ni hiyo kuangalia kila wiki, lakini utapata kuna mtu mwingine yeye amekuandika anataka tu ni ile do, yeye anaangalia tu do, unaona eh. Wakimaliza umalize chap chap, tunaweza baki tumepiga squad moja ya kujilea.
Bernard rarely has time to see his children. The van is still in the garage and he has taken this opportunity to catch up with his family.
Niambie dia. Huyu ndio first born, ndiye Simon Kimani. Ule naye ndiye second born, Michelle Wanjiru. Huyu naye ndiye first lady, Mama Kim, Sylvia Sirintai. Huwaga ni bahati kuonana yani. Gari mmeshinda vizuri, hamjashikwa, hamjafanya nini, umekuja home mapema, mnakutana. Lakini in most cases unapata hatujakutana.
Anafanya long hours juu anatoka 5, saa ingine anarudi saa 4, saa 5, ina depend na siku ile kazi venye iko. Saa ingine anaja mapema, lakini most of the time sasa tunamuona tu weekend, Saturday, siku ya kanisa ndiye anakuwa available nyumbani. Yenyewe ni hard, ni hard juu saa ingine inakuwa hard, saa ingine kuna job, saa ingine hakuna job, saa zingine ni kusumbuliwa na polisi yenyewe. Juu saa ingine unasikia ameshikwa, tunabidi tunarudi tena kwa mifuko kutafuta pesa ni kumtoa, inakuwa ngumu. Na inakuwa hard ni kuvumiliana, especially kuwe ni yeye ndiye anafanya kazi peke yake. Sasa kama mimi sina job saa hii, hiyo pesa haitoshi, inakuwa ni ngumu.
Inategemea.
Depend.
Inategemea na vile mmeshinda. Kuna time unaweza kuja hapa kuja hata na thao na upuzi. Na kuna time unaweza kuja home na soo mbili. Mamangu zote zimeenda na makarao, umeshikwa na makarao Ronga, umeshikwa na makarao Tao, unapata ndio vile. Na kuna wiki unaweza kuja mfululizo kuja vizuri sana. Ukute hujashikwa hata siku moja, umeenda kwa umetoboa.
Ni mzuri tu juu at least anaweza kutuweke, tunakula, watoto wanasoma, sio mbaya. Hatu have kuombaomba chochote.
Wanavaa. Yeah. At least hatuhao vile ati kushinda tumesumbua sumbua watu nini, at least kuna ile unaweza kujisustain kidogo.
Tuna meet basic needs.
Yeah. Yeah.
Scorers of the English Premier League, but he will play no further part in the Africa Cup of Nations. Who's he? He's second in the top scorers list in the English Premier League, but will play no further part.
Many people think the matatu lifestyle is wild, full of money, sex, and alcohol, but Bernard says it's not always the case.
Kivyangu mimi sioni nikiwa mtu raha. Yenyewe ningelikuwa mtu raha, ningelikuwa maybe mtu ma clubbing. Ungekuta kama ni pombe mimi sinywi, fegi sichomi. So siwezi sema kama mimi ni mtu raha sana.
Hiyo hupoteza wasee. Unajua sahii ndio wanajaribu kuiregulate. Otherwise imekuwa tu ikirun tu free. Sawa sawa walikuwa wanaacha shule wanaingia kwa hiyo matatu. Alafu hiyo hukuwa na ulevi, fun, madem nini. So ukiingia hapo ukiwa myoung sana hujui kujicontrol. By the time ujue kunaendaje, like, time ishapita. Ushapoteza wakati. Hata as much as ni employment, pia kuna kitu ina depend pia na individual mwenyewe, nini ilimleta kwa hiyo matatu. Kuna watu ndio wa serious huku anajua shida yake, anaingia pale ako na shida, anaenda na hustle ya pale. Juu hiyo hukuwaga ni the easiest way Kenya kupata kuhustle yani. So unapata ukiingia pale hivi, kama unajua nini unafanya, unaweza jisaidia to the next level.
This year, the government is stopping the registration of 14-seater matatus. By 2015, they will be completely phased out, resulting to thousands of youth at risk of losing their livelihoods.
Mi fanya kwa sababu unajua niko na responsibilities mob. So na lazima nizikave. At least ma 3 inaleta do ya haraka. Au ungoji mwisho wa mwezi. Unapata labda unafaa kulipa rent. Sasa utangoja mpaka mwisho wa mwezi hiyo next month ulipwe do. Ukifanya hela ma 3 labda hiyo next month unapata tu do yani virahisi na haraka.
Hiyo story ya ku phase out mathrees waangalie sana. Wasikuwe tu wakiact kitu kwa sababu wenyewe watu wawili watatu wamecome up na idea. Tumeangalia tukaona hizi mathri yenyewe kuna vile zina congest, kuna vile zinafanya nini. Sidhani kama kuna tofauti. Maanake sasa zile mathri zimegoma, ukikuja hata utapata bado kuna ile jam. Ni kweli. Na ni vizuri wenyewe kufanyaga vitu after ku second think. Hao watu wote wa mabodi, hao watu wote wa kupimp, hao watu wote wa Kamagira, sisi sasa madereva tunaenda wapi? Mnataka mtupeleke wapi?
Juu hiyo spirit ya manyanga haiwezi isha. Hiyo nayo, hiyo naweza tu kuambia mapema, hiyo haiwezi isha. Ni gari tu ita change. Ujue matatu si nini, si matatu ni si convert inakuwa matatu. Otherwise ukuje tu ikiwa gari, either van ama Nissan. Ni sisi we make, ni watu we make, si gari. Juu hiyo ni gari tu, but hiyo ikiturn ikuwe matatu ina get life yake peke yake, inakuwa kakitu kengine, kanaudhi watu kwa road ama kana wabamba.
Tumeenda squad 9 na zimekuwa ni poa sasa ile sikufunga. Yeah. Poa sana, niambie. Ndio mmekatinga? Salimia Ruth. Unajua hii job yetu, as a matter of fact, hainaga security. Hiyo ni one thing naweza kwambia, haina security. Juu hii ni kazi una deal na mtu na kuna mahali mmeandikiana, mko union na mko nini, unajua? So anaweza kuja kesho akwambia mimi nauza gari langu. Unaona? Hautamzuia juu ni gari lake, hautamzuia. Lazima atauza.
This is a typical day for many matatu drivers in Nairobi. Bernard has just completed an 18-hour work shift, driving on the streets of Nairobi. The challenges may be many, but Bernard is grateful because this job earns him a living.